Kwanza ukiweka ushabiki pembeni, nipongeze vilabu vya Simba na Yanga kwa mafanikio ambayo vimepata katika msimu wa mashindano uliokwisha kwenye level ya mashindano ya Afrika, CAF Champions League pamoja na Confederation Cup. Haya mengine yanayosemwa kombe la loser na nini hivi tuweke pembeni. Tupongeze sana performance ya vilabu hivi, tupongeze pia performance ya timu zetu zingine, timu za taifa kwa umri tofauti tofauti kwa mafanikio waliyopata na kuweka ramani sasa ya michezo kwenye nchi yetu pale ambapo kila mtu anapotaka. Na utaona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zaidi ya kutoa hamasa, lakini alifikia hatua ya kuwaita kilabu cha Yanga na kuwapongeza. Kwa hiyo kwa maana ya bendera ya nchi yetu lazima tukiri ya kwamba Yanga walifanya vizuri na sisi tunawapongeza sana. Kuhusu kilele cha wiki ya mwananchi niwapongeze kwa hamasa ambayo inaendelea. Siko sana interested na ya kwenye mitandao kwamba wengine wiki nzima likes hazijafika hata 100,000, wengine masaa matatu washavuka 100,000 na kwa hiyo ni ukubwa tu wa hivi vilabu, na hii ni mambo ambayo zao wamefanya kwa muda mrefu. I hope siku moja nao watafika huko. Lakini kwa hili la Simba la uzinduzi wa jezi juu ya mlima Kilimanjaro, mimi again mpenzi mshabiki kukaa pembeni, ninaona ni tafsiri pana ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye kutangaza utalii na vivutio vya utalii kwenye nchi yetu. Program kama ile ya Royal Tour lazima kila mtu aisupport katika namna ambayo anaweka ubunifu wake na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Nadhani Simba inafuatiliwa na watu wengi Afrika. Yako mashindano yanakuja hapa ya Afrika ile Super League, vilabu vile nane inafanyika mwezi wa 10. Kwa kila ambacho Simba wanakifuata kinafuatiliwa na watu wengi Afrika na duniani. Na kwa namna hiyo, kwa kufanya uzinduzi ule kwenye mlima Kilimanjaro, manake pia umetangaza Simba zaidi, pia umetangaza mlima Kilimanjaro ambao upo Tanzania. Nafikiri ni jambo la kibunifu na ni vyema vilabu vingine vikaiga mambo haya. Na ninawatakia heri wote kwenye mambo yao wanayofanya.